Hivi sakata la Ally Kamwe umelisikia?
Tumelisikia vizuri tu.
Unazungumziaje wewe kama mwanachama wa Yanga?
Rasmi halijatoka isipokuwa ndo tunasikilizia hilo rasmi litoke. Basi na sisi tutasema yetu.
Geza kando imetoka sasa rasmi bwana. Kijana kafungiwa. Wewe utajisikiaje? Yapi ya kuambia?
Ndo nasema hivi, yani kwa ile rasmi ile barua ya system yote kusema bwana Ally Kamwe leo kafungiwa, hiyo hatujaipata. Kama itakuja wewe tutakuita ndugu mtangazaji, tutakuita hapa tutaongea yetu. Kwa sababu haiwezekani, na kama ulivyosema kama itakuwa rasmi, ipo kwenye dabi sasa hivi tupo kwenye dabi na yule ndio mhamasishaji. Basi kama sisi wana Yanga tunaona kama ndio hujuma zinaanza, lakini hatuhofii, ndio maana tumekaa kimya, tumetulia. Sisi tunajiandaa na kipigo chake bwana Simba pale pale.
Swali langu la mwisho bana, unaweza kunipangia kikosi chako cha Yanga ambacho unaona kabisa hichi kikosi kikianza ushindi upo?
Namba moja Mourinho Diarra, namba mbili anachukua Mwenda Boka, namba 5 Jobu, namba 4 Baka, 6 Aucho, 7 atachukua Mnyatio, 9 atachukua Dube, 10 atachukua Pacome 11, na akaanza Mzize. Alafu nyuma kuna silaha zingine Aziz Ki na nani pia wapo kikosi kipana.
Bana, tuko na shabiki wa Yanga hapa kama ulivyoona, umesikia kikosi chake yeye ambacho anaamini kikianza hichi basi Dar es Salaam Young Africans ataondoka na ushindi. Asante sana. Shikamoo mzee.
Marhaba.
Habari yako?
Nzuri.
Wewe ni shabiki wa timu
Ya Yanga African wananchi.
Young Africans.
Wananchi.
Unaizungumzaje mchezo wa tarehe 8?
Tarehe 8 sina wasiwasi.
Una wasiwasi Yanga anakwenda kushinda?
Sina wasiwasi. Kama hakuna tatizo. Timu yangu ya mzuri, wachezaji wangu wazuri na kila kitu.
Maana mpaka sasa hivi mechi mbili Simba na Yanga wameshakutana tarehe 8 Machi. Moja ilishinda Simba, moja ilishinda Yanga. Yeye sasa hivi unaionaje?
Mimi nakwambia sina wasiwasi.
Hivi mzee wangu umesikia sakata la Ally Kamwe?
Na Ally Kamwe. Nalisikia tu lakini sijapata uhakika.
Unalizungumziaje kwa kijana wako kama Ally Kamwe?
Mimi swala la Ally Kamwe nawachia viongozi. Kwa sababu tukiliingilia mara ya kwanza hivyo hivyo wakatufungia Manara. Na leo wanaiona Yanga ina nani, wakaona haiwezekani. Basi wanapokwenda wao waende, sisi tunapiga humo humo.
Hizo ni tuhuma tu wenye, lakini taarifa rasmi bado. Kama ndio ikitokea taarifa rasmi yenyewe imekuja kijana akafungiwa kweli.
Si wapo wengine watauzungumza?
Upo tayari kwa mwingine hata akija sawa.
Wapo. Sasa kama wao wameshika mpini wanasema huyu afungiwe. Walipofungia Manara sisi tulisema nini?
Asante sana mzee, unaweza kunipangia kikosi chako cha Yanga kitakachoenda kwanza?
Mimi siwezi kupanga kwa sababu siwajui majina yao wala nini.
Basi sawa, asante sana kwa muda wako.
Lakini mimi nakuhakikishia hakuna.